Karibu ndani ya Mpenja TV tuweze kuzungumza michezo. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Director Junrey. Na kawaida yetu Mpenja TV tunadhaminiwa na Achimwene Safari. Hili ni basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam. City Movies, hawa ni wauzaji wa movie za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe. Na leo nakwenda kuzungumza na ofisa habari na mawasiliano wa JKT Tanzania, lakini pia JKT Queens, Masau Bwire. Ana mengi ya kimichezo tunakwenda kuzungumza naye leo hapa. Lakini tunafahamu ya kwamba katika msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa hivi ligi kusimama, wameshacheza michezo mitano JKT Tanzania, huku wakiwa wameshinda michezo miwili, wakitoa sare mchezo mmoja na huku wakipoteza michezo miwili wakiwa na alama 7 na kwenye msimamo wako nafasi ya 7. Lakini pia kubwa zaidi tunafahamu JKT Queens wako katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake, na tayari hatua ya makundi tumeshaona wako katika kundi A, wanakwenda kumenyana hapo. Masau Bwire aweze kutuambia mengi, safari ni lini, lakini pia kundi lao walivyolipokea na wamejipanga vipi kwenda kumenyana. Mchezo wao wa kwanza utakuwa ni kule Ivory Coast, Abidjan. Masau Bwire, kwema?
Tunamshukuru Mungu, hatujambo.
Maisha yanakwenda.
Maisha yanakwenda, kila jambo Mungu akilisimamia na ukimtegemea lazima mambo yanyooke. Kwa hiyo tunashukuru katika hilo, tu pamoja na Mungu.
JKT Queens wanaupiga mwingi sana, lakini pia JKT Tanzania na wao wanakwenda si haba. Hongereni kwa hilo.
Yeah, tunashukuru siku zote kwenye mpira mimi huwa nazingatia mambo makubwa hasa matatu manne. Jambo la kwanza, usajili vizuri. Uwe na wachezaji wenye uwezo, wachezaji wenye viwango, vipaji, wachezaji wenye nidhamu na wanaojituma. Sasa sisi hayo yote JKT Tanzania na JKT Queens tumeyaweza. Lakini jambo la pili, uwe na benchi la ufundi lenye utaalamu na uwezo. Ukichukua tu ili mradi wawepo kwa sababu kanuni zinataka iwe hivyo, basi utaumia. Benchi letu la ufundi kwa upande wa JKT Tanzania kiongozwa na Malale 50 inakwenda vizuri. Na ni makocha ambao nina imani wa Tanzania wanamjua Malale 50, amefundisha muda mrefu na timu mbalimbali kwa mafanikio. Kija upande wa JKT Queens, tunaye Esther Chaburuma ambaye alicheza mpira wa wanawake, mpira wa miguu wa wanawake kwa muda mrefu na alikuwa ni nyota star wa timu yetu ya taifa kipindi hicho akiitwa Lunyamila, wakimfananisha na Jonas Lunyamila wa wakati huo. Lakini pia msaidizi wake Azish Kondo ni mtu ambaye amecheza mpira kwa muda mrefu na amesoma, wana leseni A ya CAF. Ni watu ambao wako vizuri kwa kweli katika kufundisha soka. Lakini tunaye mshauri wa ufundi, wanamuita mchawi mweusi Bakari Shime. Kwa hiyo ni benchi ambalo limenona kweli kweli. Na jambo la tatu huwa tunasema ni uongozi bora na thabiti. Ukiwa na viongozi wababaishaji, viongozi wasiojua nini hitaji la timu kwa wakati huo na alitimize vipi, kwa kweli mtahangaika na mwezi mkafanikiwa. Sasa sisi kwenye timu zetu zote mbili tunao uongozi thabiti na imara, uongozi unaojua ufanye nini kwa wakati gani ili kuelekea kwenye mafanikio. La nne na si kwa umuhimu sana ni hamasa. Vitu vyote hivi vikiwepo, tuna imani mtafanikiwa na mtasonga mbele. Sasa sisi haya yote tumeyazingatia, tuko vizuri. Kwa hiyo JKT Tanzania pamoja na kwamba tujafanya vizuri sana, lakini tumefanya vizuri, tutafanya vizuri kwenye hizi mechi zinazokuja. Tutaanza kupaa mdogo mdogo, lakini tufike kule ambako tunahitaji kufika. Malengo yetu tumalize ligi, tumefeli sana. Zile nafasi nne kwenda juu tusikose hapo. Na kwa JKT Queens kwa sasa, kama unakumbuka, Ni mabingwa wa soka la wanawake Tanzania, lakini pia ni mabingwa wa soka la wanawake ukanda wa CECAFA kwa maana ya Afrika Mashariki na Kati. Na sasa tunakwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika, mashindano ambayo yanafanyika nchini Ivory Coast. Yataanza tarehe 5, yatamalizika tarehe 19. Na siku za karibuni tutakuwa tunaelekea huko. Maandalizi ya safari, maandalizi kwa ajili ya kwenda kupambana yamekamilika. Tumekuwa tukifuatilia mijadala ya Watanzania na wadau wengine wa soka, hasa mara baada ya draw ile ya kupanga makundi kufanyika, na sisi tukapangwa kundi A lenye timu 4, tukiwepo sisi, lakini mwenyeji Atletico FC Abidjan. Alikadhalika huyu anatoka ukanda wa Wafu B, ni ukanda wa Wafu B. Unaona sisi huku ni ukanda wa CECAFA kwa maana ya Afrika Mashariki na Kati. Tuna kanda 6 za kisoka, na kwenye haya mashindano kila ukanda unatoa timu moja. Kwa hiyo kuna ukanda wa kwetu huku CECAFA tunatoa timu moja, ndio sababu amekwenda JKT Queens, ndiye bingwa wa ukanda huu wa CECAFA. Ukiangalia Mamelodi ambao pia tuko nao kwenye kundi A, wao wanatoka ukanda wa COSAFA. Lakini pia wale Sporting Club Casablanca wao wanatoka ukanda wa UNAF. Kwa hiyo hizi ni timu ambazo ziko kwenye kundi letu, kundi A. Kwa hiyo mwenyeji Ivory Coast kwa maana ya Atletico FC Abidjan, yeye ameingia kwenye hayo mashindano kama mwenyeji, kwa maana kwamba kanuni za mashindano haya zinasema timu mwenyeji ataingia, lakini pia bingwa mtetezi ataingia. Ndio sababu unaona Morocco wanao wawakilishi wawili, kuna huyo Sporting Club Casablanca, lakini pia yupo bingwa mtetezi Asfa, anaitwa Asfa Club. Yeye ndiye bingwa mtetezi kwa maana alikuwa bingwa katika mashindano ya mwaka jana yaliyofanyika nchini kwao, nchini Morocco. Na sisi ukanda wetu wa CECAFA mwakilishi wetu alikuwa ni Simba Queens ambaye alifikia hatua ya nusu fainali. Haya mashindano tangu yaanze tunakwenda mara ya tatu sasa. Mara ya kwanza yalifanyika nchini Misri na bingwa wa kihistoria tuseme hivyo aliyeanza kuwa bingwa katika mashindano haya ni Mamelodi ya Afrika Kusini, ambaye huyu amekuwa mzoefu kwa sababu anashiriki kila mwaka katika vipindi vyote vitatu. Na wakati anakuwa bingwa kule Misri, sisi ukanda wetu wa CECAFA tuliwakilishwa na Vihiga Queens kutoka nchini Kenya. Kwa wakati huo alikuwa bingwa wa CECAFA mashindano yaliyofanyika kule kwao nchini Kenya. Na Simba mwaka jana alikuwa mshindi wa CECAFA katika mashindano yaliyofanyika hapa Tanzania. Na sasa sisi JKT Queens tunashiriki msimu huu kama mwakilishi wa CECAFA baada ya kuwa bingwa katika mashindano yaliyofanyika nchini Uganda. Kwa hiyo wote hawa mabingwa wa CECAFA isipokuwa JKT Queens walipata ubingwa huo wa CECAFA wakiwa nyumbani kwao. Lakini sisi tumeupata ubingwa wa CECAFA nje ya nchi, nchini Uganda ambako mashindano haya yalifanyika. Kwa hiyo kwa wale ambao wana hofu, wana shaka kwamba tunaenda ugenini kucheza, tuna uzoefu na ugenini. Yaani sisi tunachapa tu. Tuwe ugenini, tuwe nyumbani, tunachapa tu. Lakini wamekuwa na mjadala mkubwa wakisema tuko kundi gumu.
Kundi gumu, inawezekana JKT Queens wasipenye. Mimi niseme vigumu ulainishwa. Kitu kikiwa kigumu kinalainishwa. Sasa sisi ni wataalamu wa kulainisha vigumu. Sasa wasiwe na ugumu katika hilo kundi, kwa maana kwamba timu zote hizi tunazijua. Chukulia hiyo Atletico hii ya Ivory Coast, tumetoka kuwafurusha kwenye mashindano ya AFCON, timu ya taifa ya Ivory Coast katika mashindano ya AFCON. Kama una kumbukumbu nzuri, tulienda kwao wakatufunga 2-0, tukaja hapa tukawafunga 2-0, tukaenda mpaka hatua ya matuta tukawaondoa. Na wachezaji hao tunawajua. Ile ilikuwa ni timu ya taifa. Nakumbuka timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake Twiga Star inaundwa na wachezaji wengi wa JKT Queens. Takriban zaidi ya 75% ni wachezaji wa JKT Queens. Sasa kama wamefurushwa timu ya taifa, hiki kikilabu tu Atletico kitatupa shida gani? Kwa hiyo hatuna ugumu katika hiyo timu. Lakini ukiitazama hata hii Sporting Club Casablanca ya Morocco, hawa ni wageni katika haya mashindano, ndio mara yao ya kwanza, kama ambavyo ilivyo pia kwa Atletico, nao ni wageni, mara yao ya kwanza kushiriki mashindano haya, japo na sisi ni mara yetu ya kwanza kuyashiriki haya mashindano, lakini tuna uzoefu, tuna wachezaji bora, tuna wachezaji makini mara ambao wameshiriki katika mashindano mbalimbali na kwa mafanikio, wakiwa na timu ya taifa, wakiwa na timu ya JKT Queens. JKT Queens kama kwa wale ambao hawajui, ni mwaka huu huu nadhani kwenye mwezi Juni kama sikosei, walikuwa wanashiriki mashindano ya majeshi duniani wakiwakilisha Afrika nzima, na tulimaliza kule tukiwa nafasi ya 6. Kwa hiyo ni timu ambayo iko vizuri na ina uwezo mkubwa wa kucheza soka. Kwa hiyo hawa ambao wamekuwa wakiitilia shaka kwamba iko kundi gumu haitaweza kufanya vizuri, niwaambie waondoe mawazo hayo. Watu waamini JKT Queens ni timu ambayo inao uwezo wa kucheza popote. Kwa hiyo Watanzania na wote ukanda wa CECAFA watu waamini, sisi ni wawakilishi wazuri na bora. Lengo letu tunakwenda kule tufike hatua ya fainali, na ikiwezekana ndilo tarajio letu, na tunaomba iwe hivyo, kikombe cha ubingwa wa mashindano hayo kitue katika ardhi ya Tanzania.
Na wengi maombi yao na sala nyingi ni hivyo, JKT Queens warudi na ubingwa ama watinge hata fainali. Lakini kama vile ambavyo umeweza kukiri kwenye mitandao ya kijamii, wengi wanazungumza, kila mmoja ana mtazamo wake kutokana wanaona pale Mamelodi, wakiona timu kutoka Ivory Coast, wanaona timu kutoka Morocco, timu kutoka Afrika Kusini, halafu nakwenda kumenyana nao, labda pengine wana wasiwasi hapo. Lakini Masau, kuwatoa watu wasiwasi na kuhakikisha ya kwamba kundi lenu A mmeliona, zile timu mmeziona vizuri kabisa, maandalizi yenu haya ya mwishoni mwishoni kuhakikisha ya kwamba mnakwenda vizuri yakoje mpaka sasa?
Maandalizi yanakwenda vizuri. Vijana wako kambini, wanaendelea kupewa mbinu, wanaendelea kupewa mikakati, wanaendelea kufundishwa namna watakavyokwenda kushiriki mashindano hayo kwa mafanikio. Mbinu mbalimbali, namna ya kucheza, namna ya kujitoa, namna ya kujitambua kwamba wanakwenda kule kama timu, lakini wanakwenda pia wakiwa wamebeba bendera ya Tanzania. Kwa hiyo wanawakilisha taifa pia, kwamba taifa tunawatazama, na si tu taifa la Tanzania, mataifa takriban 9 Afrika Mashariki na Kati yanatutazama sisi JKT Queens. Kwa hiyo tumekuwa katika maandalizi makubwa. Kama nilivyosema, timu yetu ya taifa inaundwa na wachezaji wengi wa JKT Queens, na timu ya taifa iko kambini muda wote, imekuwa katika mashindano, imetoka kucheza AFCON na kuwaondoa Ivory Coast, ikaendelea kuwa kambini, kwa maana kwamba tarehe 26 ya mwezi huu tutakuwa na mchezo wa Olympic Kwa ajili ya mashindano ya kombe, mashindano ya dunia yale. Kwa hiyo tuko katika maandalizi hayo. Tarehe 26 tutacheza dhidi ya Botswana hapa Tanzania, na baada ya hapo tutakwenda kwenye mechi ya marudiano itakayofanyika Gaborone nchini Botswana tarehe 30, mechi hiyo itachezwa. Kwa hiyo baada ya hiyo mechi timu yetu haitarudi huku, itapitiliza moja kwa moja kwenda Ivory Coast kwa ajili ya mashindano hayo yaliyopangwa kama nilivyotangulia kusema kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 19. Kwa hiyo kwa ujumla tuko katika maandalizi makubwa, na hapa katikati, mbali ya hizo mechi za kimataifa ambazo wachezaji wetu wamekuwa wakicheza kupitia timu ya taifa, tumekuwa pia na michezo ya kirafiki ya humu humu ndani. Mechi tuliyocheza hivi karibuni tumecheza na timu ya Yanga Queens. Yanga Queens ujue yes, Yanga Princess.
Yanga Princess
Kumbuka wamesajili vizuri, wana wachezaji mpaka wazungu mle ndani. Kuna mzungu mmoja ametoka Marekani na anaujua mpira vizuri. Kuna wachezaji sijui kutoka Ghana, kutoka Ivory Coast, kutoka wapi, wamesajili vizuri. Sasa walileta timu yao yote full nondo kuja kucheza na JKT Queens, mchezo wa kirafiki. Hawakuamini kilichowakuta. Tuliwachapa tu kidogo kizalendo, 4-0.
4-0, kichapo cha kizalendo.
4-0, chapo cha kizalendo. Sasa hicho kilikuwa ni kipimo tu kuonesha kwamba tuko vizuri huko tunakokwenda. Hatuendi kutania, tunakwenda kwa maana ya kufanya kazi, kwa maana ya kuleta mafanikio, kuja na kikombe cha ubingwa wa mashindano haya ya klabu bingwa, ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo waondoe shaka, waondoe hofu, yani watu waamini kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Kabla ya kuondoka, tunatarajia tucheze mechi za kirafiki za humu humu nchini zisizopungua 3 katika kuhakikisha kwamba tunajiimarisha zaidi kwa ajili ya mashindano hayo.
Labda na timu gani ambazo mmepanga kucheza nazo mechi za kirafiki ziwape ushindani wa kutosha kwenda kumenyana huko na Atletico? Kwa sababu umezungumzia Yanga Princess na mmempiga kichapo cha kizalendo 4-0. Mtani wao Simba Queens hamjapanga kucheza naye?
Ni mikakati ya mwalimu, nadhani ndani ya masaa haya 24 kuanzia sasa atakuwa amenipa taarifa rasmi kwamba hizi timu 3 ambazo anapanga kucheza nazo kama mechi za mazoezi kabla ya kuondoka ni mechi zipi. Na baada ya hapo basi tawaeleza Watanzania ni akina nani hao na pengine na namna tutakavyowachapa. Pia tutawaeleza kwamba wameshughulikiwa na Double K kikamilifu, na hii yote ni katika mkakati wetu wa kuhakikisha kule Ivory Coast basi tunafanya mambo. Yaani watu watuamini kuanzia kwenye mechi za kirafiki tunazozicheza hapa mpaka huko, ule ugumu ambao wamekuwa wakiuona kwamba tuko na Atletico ya Ivory Coast, sijui tuko na Casablanca ya Morocco, tuko sijui na Mamelodi ya Afrika Kusini. Ni kweli Mamelodi ukiwatazama na kuwasikia ni moja ya timu ambazo zinatisha katika soka la Afrika, lakini kisoka huwa haiko hivyo. Naweza mkamtazama katika ukubwa huo, lakini mnapokwenda kwenye nyasi zile dakika 90 mnajikuta nyie ni watu wengine. Kwa hiyo sisi tuna imani na tuna hakika kwenye group stage tutamove na tutaenda hatua ya robo finali, tutamove, tutakwenda nusu finali, tutamove finali. Pale finali ndo tunataka tumchape mtu. Inawezekana labda akaja Asfa Club, mtetezi huyu, tukaona tukamuonyesha kwamba sisi tu msimu huo uliomalizika uliochukua ubingwa ndugu yetu hatukuwepo. Sasa tunakuonesha kwamba tupo, tunaoweza zaidi, na yeye tumchape na hatimaye tubebe kikombe. Watanzania wajiandae tu, siku tunarudi pale njia panda ya kwenda huko ng'ambo, watulaki tukiwa na mzigo tumenyanyua.
Sawa, Masau, JKT Queens inafanya vizuri sana. Kila mmoja anatizama hivyo, na kama vile ambavyo umetoka kuzungumza kuhusiana na timu ya taifa ya wanawake hapa Twiga Stars, asilimia kubwa wachezaji wanatoka JKT Queens. Lakini nyinyi kama JKT mnajivunia kiasi gani kuwa na wachezaji ambao wako katika timu ya wanawake lakini wanafanya vizuri sana? Lakini hapo hapo tukiangalia timu ya wanaume kwa maana JKT Tanzania, bado mnajitafuta.
Sisi kwanza tunashukuru kwamba tunayo timu ya mpira wa miguu ya wanawake yenye mafanikio makubwa, yenye kuitangaza nchi kimataifa kwa mafanikio, na hata hapa watu wanajua makali ya JKT Queens. Tunao wachezaji wanajituma, wachezaji wanajitambua, wachezaji wanajua wanapokuwa uwanjani nini wakifanya. Umesema JKT Tanzania wanajitafuta. Niseme tu kwamba siku zote wanasema changamoto hazikosekani, na changamoto ndizo huwa zinakufanya ujue namna ya kuelekea mafanikio. Tumecheza mechi 5, tumepoteza mechi 2, tumeshinda mechi 2, tumetoka sare mechi 1. Na mechi hizi ya awali tulishinda ugenini na timu ngumu kabisa pale uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa. Nadhani unajua ni nani yuko huko na sifa zipi. Mechi ya pili tulipoteza dhidi ya Yanga, tulipoteza kwa magoli mengi kidogo, magoli matano.
Matano Masau.
Na hii mechi wakati inachezwa nilishazungumza, najua ni kipindi tuko kwenye mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo huku walikuwa wamebaki watoto tu, hata zile hamasa hazikuwepo. Na siku anacheza tulikuwa kwenye matayarisho ya nusu fainali. Kwa hiyo hatukuwa na wazo la kusema kuna mechi huko JKT Tanzania anacheza na Yanga. Akili yote tulikuwa tumeielekeza kwenye mechi ya nusu fainali dhidi ya Buja Queens kutoka Burundi, mechi ambayo ilikuwa ngumu nje na ndani ya mchezo. Kwa hiyo walikuwa watoto tu wamebaki, tukafungwa hizo goli. Na mechi ya tatu pia tulipoteza dhidi ya KMC hapo Uhuru magoli 2-1, na baadaye tukaenda nyumbani pale CCM Kambarage, tukawaalika Kagera Sugar. Kagera Sugar tulidraw, mechi ambayo ilituachia maumivu makali sana, kwa sababu wenzetu namna walivyosawazisha utashangaa. Tumepata goli katika dakika za nyongeza ambazo tunaanza zilishaisha. Ile mpira unaenda katikati pale kuanza, haukutulia, ukajaa kimiani. Kwa kila mmoja alishika shavu kama sikushika kichwa, kutokana na aina ya goli hilo ilivyofungwa. Lakini mechi ya tano tukacheza na timu ambayo ilikuwa haijafungwa, acha kupoteza mchezo, ilikuwa haijafungwa hata goli hili tangu msimu uanze, Mashujaa kutoka kule Kigoma.
Wazee wa mapigo na mwendo hao.
Na wanasema kwao kwetu, kwetu ni kwetu. Sasa sisi kabla ya mechi tuliwapa ujumbe tena kwa maandishi kabisa, kwa barua, ili wasije wakasema hamkututaarifu.
Niliona
Tuliwataarifu mapema, wajipange, wajiandae kikamilifu, silaha zao zote wabebe. Kwa watu ambao tayari wameshawapa, yani wamewapa kwa maandishi kabisa, jamani hapa ni hiki. Na kweli mechi ilikuwa ngumu, lakini lile tuliloliazimia lilikuwa, tukapata ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo timu yetu si ya kujitafuta. Timu yetu ni nzuri na ni bora sana. Hivi ninavyozungumza tunaendelea na mazoezi, timu iko kambini, tunaendelea na mazoezi tukijiandaa kwa ajili ya mechi ya tarehe 24 Tutakuwa ugenini Sokoine pale Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons. Lengo letu kama nilivyosema mwanzoni kabisa ni kuhakikisha ligi hii inapomalizika hatukosi zile nafasi 4 za juu. Ndilo lengo na dhamira yetu. Na sisi tukisema letu huwa tunalisimamia. Kwa hiyo mkakati na mchakato huo upo. Wadau, wapenzi na mashabiki wetu waendelee tu kuamini hivyo, watusapoti, tushirikiane, tushikamane, tusonge mbele. Tuna imani tutafika na malengo yetu tutayafikia.
Sawa Masau Bwire, kila la heri. Lakini tarehe 20 Masau Bwire kuna mtanange. Michuano hii ni mipya kabisa, African Football League, na tunawakilishwa na Simba Sports Club, anakwenda kumenyana na Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Miezi kadhaa uwanja ulikuwa kwenye maboresho na sasa hivi tunaona mambo yako vizuri. Taa zina nguvu kweli kweli, lakini pia tunaambiwa kutakuwa kuna wifi ya bure na mabango tunaona yanameremeta na vitu vingine bila shaka vitaendelea huko. Simba bwana, umemsikia semaji Ahmed Ally anasema mkienda kucheza pale, timu yoyote ikifika pale kuanzia sasa hivi Benjamin Mkapa, mjue kabisa mnacheza juu ya hela za Simba Sports Club. Na JKT Tanzania mtaenda kucheza kwenye ule uwanja.
Mimi niwapongeze kwa kushiriki haya mashindano. Hilo ndilo la maana. Haya mengine ni mbwembwe tu ambazo mimi huwa siapi uzito. Siapi uzito na siapi nafasi katika kuyajadili. Isipokuwa kikubwa mimi ninawapongeza kwa CAF kuwaweka katika haya mashindano. Ni kutokana na walivyowaona kwamba miongoni mwa timu bora zinazoweza kushiriki haya mashindano. Nawezekana siku za mbeleni huko timu zikaongezeka tofauti na ilivyo kwa sasa. Hilo ndilo jambo ambalo niwapongeze kwalo. Lakini niwaombe tu kwamba kushiriki mashindano haya wayashiriki kwa mafanikio. Wajipange katika kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye mashindano na wanacheza kwa mafanikio, ili ubora waliouona hao waliowateua kuwa miongoni mwa timu zitakazocheza haya mashindano uonekane kweli hawa watu hawakukosea. Hii ni moja ya timu bora. Tukianza tu maneno maneno, sijui uwanja ulikuweje, hayatusaidii. Na kikubwa kwa sasa wajaribu tu kukusanya nguvu ya watu. Najua umoja huwa ni kitu kikubwa sana na ni kitu muhimu sana kukupeleka katika mafanikio. Ule uadui, utengano, huwa sioni kama una nafasi katika maendeleo ya soka la Tanzania, iwe kama klabu, iwe timu ya taifa. Tukisigana sigana hivi hatuwezi kupata mafanikio. Na pengine wengine tunajikuta tunasigana kutokana tu na maneno ya watu wawili watatu, wanawatia watu hasira, wanawatia watu kukata tamaa, wanawatia watu kuwaona kwamba ninyi ni maadui zao, jambo ambalo binafsi huwa silipendi sana. Mimi slogan yangu ni kwamba timu yoyote inapocheza mashindano yoyote ya kimataifa, huwa natamani kuona Watanzania tunaungana kuisupport hiyo timu. Itakapokuwa imefanikiwa, ni taifa limefanikiwa. Na ndivyo hivyo pia mataifa mengine huko na vyama vinavyotawala mpira, mashirikisho yanayoongoza mpira yatatuona kwamba tuko vizuri. Ligi yetu itaendelea kuonekana bora, kwamba kuna timu ambazo ziko bora. Kama wanafikia hatua hii wanachukua ubingwa, wanafikia hatua hii wanatetemesha klabu. Hilo litakuwa jambo jema, na tukishikamana wote tukawa kitu kimoja, tukawa support wenzetu, kwa kweli tutafika mbali. Lakini tukianza porojo porojo hizi sidhani kama zitatusaidia sana. Simba mimi nawaombea katika mashindano haya, Watakapocheza hiyo mechi ya ufunguzi dhidi ya Al Ahly kutoka nchini Misri, iende hatua nyingine, hatimaye ifike katika hatua kubwa zaidi za mashindano haya, na hapo taifa letu litaheshimika kwamba tuna timu imara na bora. Ili la kusema sijui uwanja umefanyaje, ikifika zamu yetu JKT Tanzania, JKT Queens, tutachangia kama tukiombwa kuchangia. Changia na uwezo huo upo, na nina imani kwamba yeyote ambaye angepata hiyo nafasi na akatakiwa kuchangia, angechangia. Kwa hiyo tushikamane, tushirikiane kuonesha kwamba tuwa moja na umoja wetu unatuletea mafanikio.
Umepata bahati kuona sasa hivi uwanja ulivyo kwa kipindi hiki?
Ya, nimepita na bahati nzuri wale vijana huwa wananipa fursa tu. Wanajua mimi ni mdau wa mpira. Kwa hiyo kwa kweli uwanja uko vizuri, umeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Hata sikupita tu, nimeona hata nyie watu wa media, baadhi ya vyombo wanaonyesha muonekano ule, yale mabango ya matangazo yalivyozungushwa pale. Tunaachana sasa na analog tunakuja kwenye mambo ya kisasa zaidi. Sasa hili ni jambo jema, ni jambo zuri, na uwanja huu kwa uimara na ubora unaoonekana kwa sasa, na viti vyote vile tumeambiwa vitafumuliwa, tutakuwa na viti vya kisasa, na imani sasa Tanzania itakuwa katika ramani nyingine, na hivyo vinavyojengwa vikikamilika mpaka kufikia hiyo 2027, nina hakika kwamba tutakuwa mbali na mashindano hayo yatakayokuja kufanyika kwa ubia kati ya Tanzania, Kenya na Uganda ya AFCON.
Ya AFCON.
Nina imani yatakuwa na mafanikio makubwa.
Lakini Masau, unatamani siku moja JKT Tanzania muweze kushiriki na nyinyi katika hii michuano ya African Football League?
Lengo letu ndilo hilo, na ndio sababu nikasema kwa ligi ya msimu huu, sababu tuna malengo, lengo letu ni kuhakikisha tunamaliza tukiwa kwenye hizi nne bora, nne kwenda juu. Na kwa alama tulizonazo, point tulizonazo kupitia hao wenzetu zinatupa sifa na heshima ya kuwa na klabu nne kushiriki katika mashindano ya CAF kwa maana ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Kwa hiyo tukiwa katika hizi nafasi tunapata uwakilishi huo, na tunao uwezo wa kufanya hivyo, na tukaenda huko tukawakilisha vizuri na tukafanya vyema mpaka watu wakashangaa. Kwa hiyo tutayasimamia malengo yetu, na lengo letu, nia yetu, mtazamo wetu ni kwamba siku moja tucheze mashindano ya CAF, na tukiyacheza hayo tutacheza kwa mafanikio, na pengine hatutarudi huku chini, tutakuwa tunachanja mbuga kwenda juu.
Masau Bwire, mimi ni kushukuru sana, ilikuwa ni wakati mzuri sana leo kuja kututembelea hapa. Tumezungumza mengi, lakini kama una lolote ambao unatamani kuzungumza na mtazamaji wa Mpenja TV sasa hivi, lakini pia mtu ambaye anashabikia JKT Queens, JKT Tanzania, lakini pia mpenda soka kwa ujumla.
Cha kwanza kwa sasa Watanzania tuitazame JKT Queens kwa jicho la ziada. Inahitaji support kubwa, inakwenda kushiriki mashindano makubwa yenye heshima na hadhi kubwa Afrika. Na inawezekana kuna watu ambao labda hizi timu za wanawake hawazipi uzito katika mashindano. Mimi niwaambie, ni mashindano kama yalivyo mashindano mengine. Ni timu za mpira wa miguu kwa wanawake, na taifa lijue hivyo, Watanzania wajue hivyo. Kwa hiyo hamasa zile ambazo zimekuwa zikitolewa katika maeneo mengine ili wafanye vizuri, tunataraji kwamba zifanyike pia kwa hawa watoto wa kike wanapokwenda huko, ili waone kwamba tuko sawa tuko sawa na wengine. Nina imani serikali kupitia wizara husika, kaka yangu ndugu yetu anayeshika wizara hiyo, Ndumbaro, Wa mpira najua na najua JKT Queens. Kile ambacho kilikuwa kinawahamasisha wale wenzetu kwenye yale mashindano waliokuwa wakicheza,
Wataka goli.
Wewe wasema ni sehemu ya hamasa.
Goli la mama.
Kwa hiyo ninaamini mama hata waacha mabinti hawa, hamasa yake itaonekana pindi tunakwenda huko. Nina hakika serikali itatoka na neno ili kuhakikisha kwamba vijana hawa wanakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania katika nchi ya Ivory Coast kwenye mashindano ya Afrika. Ni Afrika nzima wanatazama, na jua ni timu 8 tu. Yaani JKT Queens ni miongoni mwa timu 8 bora za wanawake Afrika. Na nimekuambia kwamba kanda hizi kisoka ziko 6 Afrika. Timu 2 zimeingia kikanuni, timu mwenyeji lakini pia bingwa mtetezi. Lakini zipo timu 6 ambazo zimekuwa mabingwa katika kanda zao. Hawa wengine wawili wanashiriki kwa kanuni kwamba huyu ni mwenyeji lazima awepo, na huyu ni bingwa mtetezi lazima pia awepo. Kwa hiyo JKT Queens ni miongoni mwa timu 8 bora za wanawake Afrika. Hebu piga akili hapo, focus hapo uone hii timu inahitaji support kiasi gani ili huko tunakokwenda tukaonekane bora. Hivi utajisikiaje kwamba bingwa wa soka la wanawake Afrika ni JKT Queens kutoka Tanzania? Hii inawezekana. Kwa hiyo ninamshukuru mama kwa namna ambavyo amekuwa na mchango wa kipekee sana katika maendeleo ya michezo, katika maendeleo ya soka. Ni rais ambaye kwa hakika mimi ninaona azima yake katika michezo ni nini. Anahitaji Tanzania, unajua ni sehemu ya kutangaza utalii kupitia michezo. Kwa hiyo mimi ninampongeza sana na ninamtakia kila la heri, namtakia mafanikio katika kazi yake ya kuiongoza nchi, kwa sababu uwepo wake michezo inapiga hatua. Kwa hiyo sasa mama, sisi tunakwenda Ivory Coast, JKT Queens, tukiwa tumebeba bendera ya taifa letu kuitetea na kuonesha kwamba tuko vizuri Tanzania. Si tu soka la wanaume, lakini tuko vizuri sana katika soka la wanawake. Hapa Afrika tukizungumza maendeleo ya soka la wanawake Afrika, wanaiogopa Tanzania. Na Tanzania kwa sasa kama klabu ni JKT Queens. Taifa tuisupport JKT Queens.
Anamaliza kwa kusema hivyo Masau Bwire, taifa tuisupport JKT Queens, na tunapaswa kweli kufanya hivyo kutokana na mafanikio ambayo wanayaonyesha. Wakina dada wanapambana kweli kweli, wanasema siku zote mwanadada akiweza kitu basi anakifanya kwa weledi wa hali ya juu, na ndivyo ambavyo tunaona kwa JKT Queens. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Director Junrey, na hii ni Mpenja TV. Tunadhaminiwa na Chimwene Safari, basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam. Medali Motors, hii ni kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuagizisha magari kutoka nchi 5 tofauti kuja hapa nchini Tanzania, na wanapatikana Dar Free Market ghorofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop ni saluni bora kabisa kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba inakupa muonekano wako ambao kama vile ambavyo unataka wewe, na anapatikana Tabata St Mary's. City Movies, wauzaji wa movie kali na za aina zote wanapatikana Tabata Chang'ombe. Vijana Real Estate ni kampuni ya kuuza viwanja vilivyopimwa, lakini pia kwa gharama nafuu kabisa. Wanapatikana Tegeta Tanzania, jengo la Chief House ghorofa ya kwanza.